Kwa heshima, tuko hapa ndio tuweze kusuluhisha.
Kabisa. Vizuri, ndio wazee, panapo wazee paharibiki jambo.
Wewe umepewa maneno yote na ukaambiwa.
Nikaambiwa.
Mimi ndiye nilikuwa kwenye barabara na sitaki kuongea mambo mabaya kuhusu mzee sababu hapa ni kwake. Mimi nilikuwa nataka nyinyi wenyewe msuluhishe, mjue ile njia ambayo mnafaa kufuata. Wewe unataka nini kwake sababu mmefika hapa. Unajua sio vizuri tukae hapa bila kujua kile ambacho tunataka. Yeah.
Kabisa. Mimi ile kitu nahitaji kwa hiyo mzee mwenzangu
Mimi si mzee mwenzako.
Ni kusuluhisha.
Sawa. Mimi si mzee mwenzako, hata kuniita mzee mwenzako.
Kusuluhisha hii maneno, kusuluhisha haya.
Ama ulipwe. Ilikuwa ulipwe na nani?
Na insurance.
Mlikuwa mmekubaliana na insurance ndio inalipa, mlikuwa mmepeleka kesi kwa insurance na ikapita.
Unaona hiyo pesa?
Mzee ndiye anafuatilianga.
Unaona hiyo pesa? Eh? Ndio ilifanya Mama Caro ajionee hii mto ya Mara River. Mara yake ya kwanza aliona na hiyo pesa. Alikuwa anaruka saa 4, anakaa karibu na ako kamto akijiangalia mamamba zikiota jua.
Kai.
Anafurahia sana.
Mzee, mbona unatetemeka ukiongea? Unajua kuna mambo zingine mimi najaribu kuangalia ndani ndani kwa ndani, hata
Mzee.
Amepiga
Yaani
pia
sherehe, amepiga sherehe na hizo pesa.
Sasa mtu anaweza linganisha milioni 4 na kuenda kwa mto.
Lakini nakwambia ameuma sherehe na hizo pesa.
Ni ile kicheko yake amekuwa nayo, lakini haina shida.
Na sasa ndio anajua.
we.
Mungu, mtu akikutendea vibaya, Mungu anaonanga.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Karibu sana. Nimekuita kwa sababu mambo imezidi kuwa ngumu. Nataka unisaidie ofisa. Sina amani kwa hii nyumba yangu. Ile mambo imejitokeza tangu jana vile ulibeba wale vijana. Huyu msichana wangu amerudi kunielezea mambo ingine na iko na uchungu sana. Ofisa, sijui kama unanielewa. Sasa
nakuelewa mama.
sijui kama ulisikia tukiongelelea mambo ya gari yangu yenye ilifanya accident. Msichana amekuja kunifichulia siri ya kwamba hiyo gari ililipwa kitambo sana, na mimi nagojea gari inalipwa, na ni babake alilipwa, na amesema ni ukweli. Alilipwa gari lakini akachukua loni nayo. Tena hapo katikati tu babake na yeye akasema Caro ananielezea mambo ya logbook ya Prado, ilikuwa Prado TX na ya lori iko wapi? Nayo inasemekana iko na Caro. Niye alichukua logbook. Sasa ofisa, mimi hapa ninaona sina watu na nikiwanyamazia nitakufa bure. Ningependa tu nisaidie ofisa.
Asante sana mama kwa kunikaribisha huku kwako tena, na baba Caro bado nimerudi kwako. Caro, nimekuja huku kwenu juu ya ile mambo inaendelea, na hii mambo nilisema mimi nitaifikisha mpaka mwisho. Ya kwanza ninawashukuru kwa venye saa hii mnakaa.
Samaritan, ungekaa hapa. Kuna kiti hapa.
Mama, sababu najua wewe mzee na Caro na msichana mwenye uliniambia ako ng'ambo.
Ofisa, huyu kijana anafanya nini hapa?
Hata ndio nilikuwa ngojea mzee niulize hiyo swali sababu ndio inanistua.
Huyu anakuanga kama
Mimi uliniambia mama uko na wasichana wawili. Huyu ndiye Caro na mwenye ako ng'ambo. Huyo na yeye ni nani? Kwako?
Huyu ni kijana yangu.
Aje?
Huyu
Ati kijana wako.
Kuna brother na sijuangi. Mimi sinanga kijana.
Uliza bibi yako, uliza mama.
Mimi niko na wasichana wawili, kijana alitoka wapi? Eh?
Sisi huku ni sisi tu, mimi na Florence.
Huyu kijana afisa,
Kwani uko na kabanteni huko nje ama?
kutoka hii kesi ianze amekuwa witness wangu.
Mama, uko na mpango wa kando?
Ako na kabanteni mahali?
Na hawatakangi kumuona juu yeye ndiye anafuatilia hii kesi.
Ah.
Sasa nikisema ni kijana wangu, amenisaidia.
Ni kabanteni kako. Na nini? Na nini?
Amenisaidia sana.
Na nini?
Kuna pesa anakupea?
Eh?
Lakini sio hiyo tumekuja kuongelelea.
Anafikia shamba yenu kijana.
Mimi nataka tuongelelee
Hapa hakuna kitu anapata, hapa kila kitu
Wewe anafikia shamba yenu?
mambo ya logbook za gari zangu.
iko na mwenyewe.
Hiyo ndio nataka tuongelelee.
Anaweza, unajua watu siku kuna watu wanatokanga huko nje, wazazi wengine wanabadilishia watu mali.
Huyu asiwasumbue.
Hapana,
Huyu
Anatusumbua kichwa.
huku kama anafuata mali null and void.
asiwasumbue.
Hakuna kitu anapata huku.
Ile mambo amenifanyia imepita kukuzaa Caro na kukulea na kunitendea vile umenitendea.
Ametufuata from sahi tunakaribia Z.
Wewe utatafuta pesa umulipe.
Unajua mamu huyu ni kama gusinerera.
Haina shida, haina shida.
Yeah.
Hakuna pesa nimewaambia mchange tumulipe.
Anasinerera ndio unaharibu.
Haina shida.
Pengine nafikia hii mchanga unafikia wewe.
Nini?
Yeah.
Mama.
Kijana huku huwezi pata mchanga mahali.
Amenyamaza tu.
Huwezi zikwa huku.
Amenyamaza tu. Amekuwa bubu.
Ni mchanga gani unaongelelea kuhusu?
Si yenye tunaongelea hapa.
Huyu huoni ni mtu ako na mali yake?
Tunataka mataiti. Na si ndio hizo hiyo mali si ndio anataka mkatie. Na mimi si kijana yangu
Kama
Sasa
mimi alitoka wapi ati
sisi
atakusumbua na nini?
kijana yako? Mbona huko umeniambia hapa awali ati uko na kijana?
Baba, kuna kitu mzee, kuna kitu nataka kufuata hapa. Mimi sijakuja kuuliza mambo na shamba.
Haya.
Kenya kesi imenileta hapa. Kuna jana mliona nikishika mavijana na nikawapeleka ndani. Na nikawahurumia nyinyi, we mzee na Caro, nikasema nyinyi mubaki. Sababu sikuwa nataka mambo mengi. Ndio niendelee na uchunguzi na nimeendelea na uchunguzi yangu kutoka wakati nilishika hao mavijana na mpaka wa leo bado wako ndani.
huku tuhurumia, tunafaa kubaki. Kubaki. Tuhurumia.
Sasa hapa nimekuja tujue, tuchunguze hii mambo ya kutaka kuua mama ilianzia wapi na ilikuwa nani, mpangilio ilikuwa ya nani haswa. So sijakuja hapa kwa mambo mingi, nimekuja tu kujua uchunguzi wangu unaendelea venye unafaa.
Lakini ofisa, mi sioni haja ya kukaa na hawa watu tena kwa hii nyumba. Mimi mali yangu nitaipata, bwana ofisa. Hii ni mambo ingine imetokea, ni mambo sikuwa najua jana. Gari ililipwa na ikachukua loan.
Na tukatumia pesa kifamilia.
Hiyo ingine Caro naye anasema yeye amepeana logbook, sijui ni Canada inalipwa nini, sijui inafanya nini. Lakini kuongea ukweli hakuna kitu kwa nyumba. Wasazi chukua, mimi nifanye nini bwana ofisa? Vitu zangu zitanirudia aje?
Gari mama, gari imeandikwa nani? Logbook imeandikwa nani?
Niliandikisha mzee.
Kwa hivyo gari
Sasa gari inafikia nini na si yake? Gari ni yangu.
Gari nilinunua na nikaandikisha mzee.
Anafikia nini?
sababu unampenda ama?
Sababu tu hakuna kitu nimewahi mficha.
Na
Bila kujua atakuja kunegeuka baadaye.
sasa mama, hapo mbona naona kuna makosa. Ulinunua gari ukaandikisha mzee na tena anataka kukugeuka. Unataka tuifanye aje sasa? Msaidie hata wewe hapo. Ni mimi umeomba usaidizi kwako, lakini sasa kama ulinunua gari ukaandikisha mzee na logbook inasema gari ni ya nani? Ni yako.
Imeandikwa jina yake.
Gari imeandikwa jina yake. Kwa hivyo anaweza uza. Gari imeandikwa jina yake. Kwa hivyo anaweza uza.
Naweza fanya nayo venye nataka. It's my property.
Nataka tuangalie hapo sana mama.
My property.
Hata kama ni unataka haki. Gari ulinunua we mwenyewe. Hukuandikisha jina yako. Uliandikisha jina ya mzee.
Najua ni kumdanganyililia, ulimdanganyililia hapo.
Gari ni ya nani?
Ni mapenzi, ni mapenzi, mapenzi.
Ulienda.
Mapenzi nayo.
Kai.
Ukishika moto.
Mam, we ni we unajua kwenye ulitoa huyu mzee.
Nyinyi unajua sasa wewe na bwanako hamjui mapenzi. Sisi ndio tunajua mapenzi hapa.
Mama hapo.
Wacha kuingilia mapenzi yetu.
Nitaingilia wapi? Gari iko logbook. Na kusema ukweli gari inasema ni ya mzee. Gari ni wewe ulinunua lakini imeingia kwa mzee.
Alafu
Nitafanya nini? Na unataka tusaidiane na nikusaidie.
mambo ya gari sasa, hiyo ni X. Hiyo ni X. Hiyo ni X.
Unafaa usaidie mamu juu huyu baba mnaita baba yangu saa hii sioni alidanganyililia mamu huyu.
Hakuna venye gari itarudi kwa jina ya mama yako.
Hakuna mapenzi hapo. Hakuna.
Caro, nataka kukuuliza pia wewe swali. Nitasaidia mama. Na sikatai nitamsaidia. Kama afisa wa serikali nitamsaidia sababu nataka apate right zake. Lakini gari imekuwa mama ndiye alinunua. Ni ukweli.
Mwambie kuna ungumu.
Lakini logbook imeandikwa nani?
Mimi.
Imeandikwa.
Nitasaidia mamako na njia gani? Niko na ushahidi gani ya kusema hii gari ni ya mamako?
Haina shida ofisa. Kama nilikosea kumwandika juu ninampenda, haina shida.
Wewe fikia lori. Kwa sahi sasa fikia lori sasa.
Afikie lori gani?
Nimeridhika.
Mamu, fikia gari yako. Fikia gari yako. Lori ni lori nambeba akienda wapi?
Haina shida. Juu hapo uzuri yangu ndiyo imenikula.
Hey.
Afikie lori.
Sikufanya hivyo juu simupendi.
Fikia gari.
Nilifanya hivyo juu ni bwana yangu. Na kama aliona hivyo ndivyo amefanya, atanifanyia.
Na hii mama, hii lori inasemekana ufikie gari, kwani gari na lori ni tofauti?
Yeah.
Kuna ile lori inabebaga mizigo,
Kuna lori na kuna gari.
Na gari yenye tunaongelea ni ile ulikuwa umenielezea TX.
ile ilifanya accident.
Hiyo ni ya miguu 4. Kuna ingine ya miguu 6.
Hii ni ya
Lori ni ya miguu 6.
hii nayo ya 600. Okay, hii ya 600 ndio mama tena ndio imekuja kwa hii kesi pia.
Yeah.
Sasa unaona hii Prado TX nilikuwa nagojewa juu yeye ndiye anashughulikianga, ndiye anaifuatanga. Ananiambia tumeambiwa tugoje, tumeambiwa tugoje, kumeenda hivi. Ni nagojeanga nitakuja kulipwa. Jana usiku ndio nimesikia na Caro. Mzee alilipwa kita na akachukua loan. Hata ameniambia tu saa hii ati hizo pesa tumetumia na yeye. Kuna ka Christmas alinipeleka mahali. Sasa anataka kusema hiyo pesa ilitumika wapi? Haina shida.
Na mama, nikuulize swali bado hapo tukiendelea.
Hii
Unasema ulikuwa umeambiwa ugoje pesa mlipwe ama ulipwe. Ulikuwa ulipwe na nani?
Na insurance.
Mlikuwa mmekubaliana na insurance ndio inalipa, mlikuwa mmepeleka kesi kwa insurance na ikapita.
Mzee
Unaona hiyo pesa?
ndiye anafuatilianga.
Unaona hiyo pesa? Eh? Ndio ilifanya Mama Caro ajionee hii mto ya Mara River. Mara yake ya kwanza aliona na hiyo pesa. Alikuwa anaruka saa 4, anakaa karibu na ako kamto akijiangalia mamamba zikiota jua.
Kai.
Na mzee, mbona unatetemeka ukiongea?
Anafurahia sana.
Unajua kuna mambo zingine mimi najaribu kuangalia ndani ndani kwa ndani, hata
Mzee.
Amepiga
Yaani
pia
sherehe, amepiga sherehe na hizo pesa.
Sasa mtu anaweza linganisha milioni 4 na kuenda kwa mto.
Lakini nakwambia ameuma sherehe na hizo pesa.
Ni ile kicheko yake amekuwa nayo, lakini haina shida.
Na sasa ndio anajua.
we
Mungu, mtu akikutendea vibaya, Mungu anaonanga.
Kwani mama, hii gari waliuza pesa ngapi?
Mungu akiwa juu anaonanga.
Sio kuuza.
Kama ilichukua road, oh, walichukua loan na pesa ngapi?
Milioni 4.
Walichukua ama alichukua?
4 million.
Alichukua
Tulitumia na huyu, hata huyu. Tulitumia si wote. Niligawia paka huyu nusu milioni.
Mimi nilipewa 50,000.
Ati 50.
Anasema ati nusu milioni.
Umeanza kuruka ruka.
Si hata wewe ilikuwa siku ya kwanza kuona Mara River unashinda ukiingililia mama ati aliona Mara River.
Nikupatia 5 Na si alifurahia.
sasa hii gari lori ofisa ndio inafanyanga kazi za biashara zangu na ndio inanitoleanga mizigo kwa mashamba.
Si alifurahia. Na ndio hiyo msichana wako nataka kuuza.
Sasa nayo hata
Ahurumii mama yako.
Huku ni home. Huku ni home.
Sasa juu ni home sasa uze lori.
Ofisa, unajua umeitwa kwa kesi ya wizi.
Hebu Samaritan, unasema nini?
Umeitwa kwa kesi ya wizi na mimi nahurumia mama sababu nikwambia huyu ni kama tu mama yangu. Saa hii anasema ya kwamba
Hata si tunamhurumia.
We nyamaza.
Usini point kona bunduki.
Mimi si bunduki, mimi nitakupeleka ndani na utaozea jela wewe ukicheza na mimi. Tuendelee Samaritan.
Ofisa, ukitoka hapa utoke na yeye.
mzee aliiba,
Ona huyu. Ni wewe unaenda ama ni mimi?
ni kama ali take advantage ya mama, akachukua documents ambazo ama akachukua pesa ambayo alikuwa anafaa kulipwa na insurance, akaenda akachukua nayo pesa.
Tukisema.
Na nimefuatilia kwa umbali na nikagundua
Hold on. Hold on, hold on. Sijaelewa hapo. Alichukua pesa akaenda akachukua nayo pesa.
Alichukua unajua alikuwa anafaa kulipwa gari.
Mama.
Mama alikuwa anafaa kulipwa gari after ili have accident. Lakini sasa mam hakuwa anafuatilia hii kesi ya mambo ya insurance.
Ako busy, very busy.
Sasa mzee nyuma ya tent alienda akalipwa na insurance na gari ikarudi.
Mama anakuanga busy.
Sasa mzee ameenda akachukua loan na logbook ya gari, na unajua logbook ikienda pia gari inaenda. Sasa mimi najiuliza TX, mtu ameenda amechukua 4 million nayo, kwa nini afanye hizo vitu kama amejificha hivyo bila kuinvolve bibi yake? Wewe umekuja hapo ukakaa ofisa na inaonekana ni kama hata hii kitu hata uone ikiwa kitu mzito. Unataka aje?
Wewe unaongea sana. Hey, ati anataka aje? Kwani wewe unataka aje Samaritan?
Mlipe mam tu gari yake na mrudishie.
Gari gani?
Unamlipa na pesa ngapi?
Ilikuwa imeandikwa jina yako ama yake?
Ama unataka tumrudishie akupatie?
Imeandikwa jina yangu.
Unataka urudishiwe upewe?
Na hata aende kwa serikali, hiyo gari ni yangu. Kwanza mimi ndio niko na hasara hapa. Mimi mwenyewe nilichukua loan, niwapatie starehe na niliwapatia.
Kai.
Wewe umebebwa hadi na ndege. Na hizo tu pesa.
sasa mambo ikifika hapa ofisa inaendaga aje?
Umebebwa na ndege na hiyo pesa. Kutoka hapa mpaka Mombasa na kurudi.
Najua ni kama mama hako anaomba akiwa mdogo aombe bwana mwenye anafaa juu. Kama tungekuwa tu na baba mzuri hatungefika hapa.
Ofisa, si uchukulia watu hatua.
Kuna msichana amelala, Caro amelala na baba yake. Kuna mambo ya kuharibu garage. Kuna document. Kuna madawa. Hii mambo mama, tutaanzia wapi na tutamalizia wapi? Nisaidie hapo pia wewe.
Sasa ofisa, si ni wewe ndio askari ndio unafaa kusaidia mama, na ndio sababu walikuita.
Lakini Samaritan, unaona hii mambo imekuwa gumu zaidi sababu hujui utaanzia wapi na utamalizia wapi. Ikifika
Au kuangi peke yako ofisa?
ni sawa, si uko peke yangu saa hii.
Si uko na watu wengi.
Saa hii niko peke yangu penye tuko hapa. Nitaanzia wapi? Hii mambo imekuwa gumu zaidi. Mara
Sasa hata wao wenyewe wakisikia ni ngumu ofisa, Si wataona hakuna hatua inaweza chukuliwa.
si ati hakuna hatua inaweza chukulia mama. Kuna kitu moja tunaenda mambo. Jana mliona nilikuwa tu hapa hapa, nilishika kamata wa vijana wawili na nikawaweka ndani. Tena nimerudi hapa. Itakuwa aje wewe ile kesi nilileta hapa ulikuwa breki za gari zilikuwa zimeharibiwa.
Mara ikakuja certificate za chaba, document za chaba. Ndio hiyo madawa. Hata kama sisi ni afisa, lakini lazima tuende step by step, moja kwa moja, ndio tufike mwisho, bila kuenda step by step. Ukiniletea hii, unilete hii, hata mimi ni binadamu.
Na si hao walikuwa wanafaa kushikwa. Si walikuwa wanafaa
Wewe na
Tunashikwa
kushikwa?
wewe, kwani kushikwa?
tuende wapi?
Ai, nini?
Na hiyo kueheta, kwani mko na sero kwenu?
Tunashikwa tuende wapi?
Eh?
Hey.
Next time ukirudi hapa ukuje na nywele.
Tunashikwa tuende wapi? Huku ni home. We are here to stay.
Sasa
Au fikiri juu ya kukosa nywele.
We are here to stay.
Fala wewe.
Tuko hapa kuishi.
unapenda kutukana kwa nini baba Karo?
Ah, huyu anafaa tukanwe.
Na ninaomba tu
Mtu anasiana
Ananibo sana.
tuache kuongea vibaya, sababu tuko kwa kesi na lazima tuitatue kama familia, na mumeniita tusaidiane.
Sasa we unaona utatusaidia aje?
Mimi ofisa kuleta huyo kijana kama witness yangu, niko na makosa gani?
Sasa witness ya nini yeye?
Witness yako we mzee.
Yeye tu ni simu tu alisoma.
Mzee, si wewe umeniuliza.
Witness ni kitu aliona, kuna kitu aliona.
Mzee, si wewe umeniuliza swali.
Eh.
Nimeulizwa, mama ameniuliza akiitisha witness yake.
Utanitoa macho. Pitishia mkono karibu na mimi.
Makosa itakuwa wapi?
Halo?
Sasa wewe huyu ni witness wa nini? Ungeuliza hivyo.
Na usinirushie mkono tafadhali.
Halo?
Mimi nakwambia tu uulize ni witness wa nini? Hujaambiwa ni witness wa nini? Wa kusoma simu. Kusoma tu message hivi, huyo ndio witness. Na haku hata ikiandikwa.
Hii mambo imekuwa gumu sana.
Halo? Hey.
Mambo ni mzito.
Hey. Halo?
Lakini hii Caro haifai kuwa hivyo. Huyu ni babako. Wewe unajua ile mambo amekutendea, venye amekufanyia, venye anaendelea tena kufanyia mama yako.
Ni Baba Ken? Hata geti haijafungwa, ingia.
Sasa hii mambo munataka mwisho ishie wapi?
Ingia.
Mama ati ni nani? Mama, nani huyo anakuja?
Usimwambie ni nani anakuja. Sasa kama amesikia nini na hajaongea na simu.
Na si amesikia. Kwani ni nini?
He? He?
Nzuri Baba Ken.
Haya, ulienda kabisa, ulienda ukiendanga.
Nani umekuja huku na sijikuwa najua hata kuna mtu mwingine anakuja kwa hii familia.
He, umetukumbuka? Ukumbuki uko na familia?
Huyu ni mwili anakuanga nayo kubwa tu.
We, mbona uko na mambo mingi hivi?
Huyu ni mtoto.
Si mimi nimeuliza huyu ni nani?
Aa, sina ubaya.
Ni mtoto wangu ofisa.
Wewe ndio unafaa kuniambia ama ni mama ama ni baba.
Mi naongea na yeye.
Huyu kijana ameoa huyu msichana wangu.
Naongea na bwana yangu.
Kwa hivyo ni kijana yangu ako nyumbani.
Unanikataza niongee na bwana yangu afisa?
Mama, niombe msamaha kwa hiyo, kwa sababu sikuwa najua kama ni mtoto pia wako, ni familia yako pia, lakini hii imefika pahali nikaona hii ni kama mambo ya kifamilia. Sasa mimi mama naonelea vizuri, sababu hii kesi imefika ni ya kifamilia. Kwanza ni waache mzee, mama na watoto wako, ndio mjadiliane, muongee mpaka tupate suluhisho.
Nikupe kiti, ukae. Utakaa hapa? Si ukuje ukae basi.
Mzee, sijatoka kwako kwa ubaya, nataka kutoka kwa amani na nikijua ya kwamba tutapata, lakini hii mambo ya kifamilia mnafaa mkae chini, muongee, msikizane. Hii mambo haikuwa ifike hapo pahali imefika, na sababu haijaenda sana, nataka mkae chini, mjadiliane, mjue hapa tunaweza solve aje. Maji ikimwagika haizoleki. So kuna vyenye kama we mzee mwenye boma mnaweza ongea na hii mambo ikue sawa sawa na irudi
Na hiyo tutaiongelelea, eh.
Si unaona sasa unasema vizuri.
Hiyo
Asanti.
Unaona
tutaiongelelea sasa.
Enda salama.
Lakini ofisa, kesi ya madawa nayo ya madawa
kisia
Mama, acha kurudisha nyuma.
hiyo mama ndio nataka kukuelezea na nilikuelezea mpaka jana. Unaona nilishika mavijana juu ya kesi yako ya gari, hata pia hii ya madawa. Tukimalizana na hii kesi tutaingia kwa hii step by step mpaka tumalizie ya document venye unasema zili na uliandikisha na ziko hivi na hivi. Lazima kila kitu tufuatilie na mpangilio moja.
moja.
Na ile kitu naweza waomba kwa hii boma, sitaki fujo, kaeni chini na mtasikizana na mambo itakuja sawa. Na sasa nataka kuwaacha kwa usalama.
Enda salama ofisa. Tumeshukuru, tumeshukuru.
Asanteni sana.
Enda salama.
Asante sana bwana ofisa.
Love that you show me, I cannot take it for granted.